Kwa hiyo sidhani kama linaleta shida yoyote kwa sababu ndio jina, kwa sababu watu wana majina tofauti.
Kwa nini sasa usiliache? Huoni kwamba labda linaleta mtafaruku kwenye familia yako ile?
Simwambii mtu yoyote aniite, ila watu ndio wananiita. Na siwezi kumwambia usiniite hivyo, kwa sababu kila mtu anategemea ni kwamba anahitaji akuite vipi, kwake anajisikia raha.
Okay. Sawa, tulizungumza na dada yako Zabibu akaelezea kwamba issue kilichomfanya mke wako akarudi nyumbani ilikuwa ni masuala ya kifamilia, hasa issue ya ugonjwa. Amesharejea nyumbani, mama amepona ama kile kilichompeleka kwao kimeshaisha na arudi kwako sasa?
Mke wangu amesharejea, yuko nyumbani.
Mnaishi naye vizuri? Lile kusema kwamba kuzushiwa sijui ni kitu cha kweli ama si kweli, kwamba na yeye ni mjamzito vipi?
Hapana, sio mjamzito. Sio mjamzito.
Shemeji yako naye umemwona hivi karibuni Amina
Nani? Amina, tutarajie mazuri very soon.
yupo nani? Kwa nini wewe hatukuoni ukienda kama kule, hasa ukizingatia huko kwenye lebo yake, lakini ni mdogo wake?
Juzi walikuwepo wako Omani na kilichowapeleka kule ni show. Mimi siwezi kwenda kwenye show ambayo mimi hainilipi. Ili niwepo pamoja na Ali ni kitu ambacho mwenyewe pia kinaniingizia. Au walomhitaji Ali walinihitaji na mimi. So kama walimhitaji Ali peke yake, mimi niende nikafanya nini?
Lakini kuna vijana wa Kings Music walibebwa wawili, kwani wenyewe walikuwa wanalipa?
No, alikuwepo mmoja alienda kama backup. Analipwa kwa sababu ameenda kufanya kazi ya bosi wake. Yeah.
Wewe kama kaka yako huoni kwamba inaweza ikaenda kufungulia mipaka next time, hata kwenda tu kukaa backstage usipoimba na nini itaongeza chachu?
Mpaka hapa nilipofika nimepasua miamba mingi na watu wanajua kwamba nipo na wanajua kazi ninayofanya. Ni vizuri ulivyosema, ila nilikuwa busy pia huko. Nilikuwa na hizi process za kuweza kutambulisha wimbo wa Mubashara, kushuti. So yeah. Yeah, natamani kwa sababu hizi zinaleta chachu ya mziki na zinaleta changamoto, kwa sababu if utakuwepo kwenye michuano yoyote na ukashindwa kupata ushindi, ni lazima ujiulize na ujipange. Kwa hiyo hizi zinaleta chachu ya kufanya watu wapambane kwenye upande wa sanaa ya Bongo Movie, hata sanaa ya
Okay, mbali na kusema kwamba kwenda kufanya show pamoja na Alikiba hulipwi, aliitwa yeye kama yeye. Lakini pia tukizungumzia kwa upande mwingine, King Music ni crew ambao tayari na uongozi wake. Labda issue ya management haijakaa sawa.
Ipo sawa, ipo sawa. Ila kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwepo niko busy na kazi zangu huku ambazo nilikuwepo na nataka kutambulisha Mubashara, vile vile nilikuwepo na shuti. Kwa ile time ambayo ilikuwepo wao wanatakiwa kwenda kufanya show kule, mimi huku nilikuwepo kwenye program ya kushoot. Kwa hiyo nisingeweza kwenda kwa sababu huku pia nilikuwepo na kazi. Na majukumu yanapokuwa mengi ni lazima tugawane kwa sababu wote ni timu moja. Yeah.
Sawa, umeachia wewe mubashara, tumtegemee mwingine kutoka Kings Music anakuja kijana tofauti na Alikiba au Alikiba mwenyewe.
Tegemeeni yoyote. Mpaka sasa hivi tegemeeni yoyote kwa sababu tumejipanga vyema na kila kitu kiko sawa. Nimekuja mimi, hata kesho mtasikia mwingine. So yeah.
Kuna issue ambayo inazungumzwa sana kwamba Alikiba kutembea na Chidi. Yaani Alikiba anamuelewa sana Chidi hapo kwenye King Music Label. Na labda hii ni issue ambayo imesababisha wewe kuwa against na kakako kwamba nenda anawachukua kina Chidi lakini wewe unatulia. Labda hii unaweza kuweka clear.
Sidhani kama ni sawa kwa sababu still vijana wetu tunaishi nao na tuko nao nyumbani. Sababu ilomfanya Chidi aende, Kili passport yake imeisha. Keituga passport yake ilikuwa bado haijatoka. Na yeye ndo alikuwa yuko tayari. Kwa alibahatika kuwahi kupata visa yeye ya kwenda Dubai, kwenda Oman I mean. Na mimi nilikuwa niko busy na kazi ya Mubashara. Kwa sidhani kilichotufanya Chidi aweze kwenda ni kwa sababu passport yake ilikuwa tayari, akaweza kupata visa. Kili passport yake imeisha, Keituga passport haijatoka. Na mimi nilikuwa busy na kazi zangu. Kwa hiyo wasifikirie vyovyote, bado wajue kwamba tuligawana majukumu tu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.